Pendeze mahakama yako tukufu, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu. Nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi, Senior State Attorney.
Subiri, subiri. Endelea.
Nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi, Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi, Harrison Lukosi, wakili wa serikali, Cuthbert Mbilinyi, wakili wa serikali na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili la mawakili sita wa serikali tunaiwakilisha Jamhuri. Mshtakiwa yupo mbele ya mahakama hii tukufu na anajitetea mwenyewe. Mheshimiwa, shauri inakuja leo kwa ajili ya kusoma komito kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai,
Kwa mujibu wa kifungu gani?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20, revised edition ya 2023. Mheshimiwa, subject to your kutokana na maelekezo yako ambayo mahakama itatoa, tunaomba upande wa jamhuri tunaomba tusome kwa maana ya kusoma taarifa ya mashtaka information kwa mujibu wa kifungu hiko kidogo cha pili pamoja na maelezo ya mashahidi wote ikijumuisha vielelezo ambavyo ni nyaraka, tunasoma substance yake ya ushahidi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo yako Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunaomba kuendelea kwa hatua hiyo.
Mshtakiwa.
Sawa mheshimiwa, nafikiri tunaweza kuendelea subject to maelekezo. Bwana
Unakumbuka mlifanya submission tarehe iliyopita, nikasema nitatoa amri.
Ndio Mheshimiwa.
Hiyo mmeiwaive, hamja submit kwenye hilo
Mheshimiwa, kwa siku ile kama tulikuelewa ukasema tutasoma komito ila utatoa amri, sio ruling.
kabla ya kusoma comment.
Kabla ya kusoma komito ulisema utatoa amri, ndio maana nimesema hapa tuko tayari kupokea maelekezo yatakayo tupeleka leo kusoma komito.
Ndio.
Maana leo ulisema utatoa amri.
Yeah. Ni sahihi mshtakiwa, si ndio?
Ni sahihi mheshimiwa.
Okay.
Yes, amri ni kama hii ifuatayo. Ikumbukwe kuwa tarehe 13 mwezi wa 8, yani siku ya Jumatano iliyopita, ilitolewa maombi na hoja tofauti kuhusiana na mwenendo wa upelekaji shauri hili Mahakama Kuu, yani committal proceedings, kwamba upande wa jamhuri uliwasilisha maombi ya ulifanya mawasilisho kuomba mahakama hii isirushe moja kwa moja, yani live stream, au kuchapisha kwa umma kwa ujumla kuhusiana na committal proceedings, ambapo upande wa utetezi ulipinga vikali. Sasa niende yapi mambo muhimu ya kuzingatia kwenye amri hii. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, Mahakama Kuu katika shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17059 ya mwaka 2025 DPP dhidi ya Tundu Antipas Lissu ilitoa maagizo ya kulinda mashahidi wa waandamanaji, yani civilian prosecution witness, wale mashahidi wa kawaida, kuhusiana na preliminary inquiry hii, yani kuhusiana na shauri hili linaloendelea hapa 8607 ya mwaka 2025. Na maagizo hayo yalikuwa yanajumuisha kutofichua utambulisho wa mashahidi, marufuku ya kusambaza nyaraka au ushahidi unaoweza kufichua utambulisho, ikiwa inahusu pia ruhusa ya kutumia majina ya utani, yani pseudonyms, na maagizo kwa waendeshaji mashtaka, yani National Prosecution Service, kwamba walipaswa kuyasaga au kuhariri taarifa za mashahidi ili kutoa muhtasari zisizofichua utambulisho wa mashahidi. Jamhuri kupitia waendesha mashtaka ilijulisha mahakama hii kwamba taarifa wameshaisajili kwenye Mahakama Kuu chini ya kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria za mienendo ya mashauri ya jinai, na ikaomba taratibu za kupeleka shauri Mahakama Kuu zisirushwe moja kwa moja au kuchapishwa kwa njia nyingine ili kulinda utambulisho, makazi na usalama wa kiraia wa mashahidi. Mshtakiwa alipinga ombi hilo na akakataa agizo lolote linalozuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live streaming, na akaeleza kuwa taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu ni za wazi kwa mujibu wa sheria na zinapaswa kufikiwa na umma. Na pia akawasilisha kwamba maagizo ya Mahakama Kuu hayakuacha au hayatoacha kwa njia ya marufuku kamili ya uenezaji wa moja kwa moja, na kwamba kukataza live stream au uchezaji wa moja kwa moja wa mwenendo huu kutakuwa ni kufanyika kwa Star Chamber Court au itakuwa ni mahakama ya siri. Sasa yepi ni masuala ya kuamliwa? Mahakama hii imeona yafuatayo. A. Je, taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani committal proceedings, zifanyike kwa siri au in camera au kwenye mahakama Kwa uwazi, yani open court. B. Je, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming au uchapishaji wa taarifa za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu au nyaraka za ushahidi kwa umma kwa ujumla unapaswa kupingwa au kuwekewa vikwazo na kwa vigezo gani, kwa kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu au sheria? Na che, iwapo vikwazo vinahitajika, ni aina gani ya agizo itakayo balance uwazi wa mahakama na ulinzi wa mashahidi? Sheria inasemaje? Lazima kufahamu kwamba mahakama inaongozwa na masharti yafuatayo ya kisheria na kanuni katika shauri hili, hasa katika hatua hii. Moja, kifungu cha 192 cha sheria za taratibu za jinai, yani sheria za mienendo ya jinai, Criminal Procedure Act, mashtaka ya uchunguzi, mashtaka na uchunguzi, yani preliminary inquiry kwa maana ya uendeshaji wa shauri hili unapaswa kuwa wa hadharani, yani uwe wa open court, isipokuwa vigezo vinavyoruhusiwa na sheria au vinavyohitajika ili kulinda maslahi mengine. Hiyo ndio tafsiri ya kifungu cha 192. Lakini kifungu kingine kinachoongoza mwenendo huu ni kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo hiyo, ambayo inasema taarifa au information itasomwa kwa mtuhumiwa au mshtakiwa na sio mtu mwingine, jambo linalothibitisha kuwa mshtakiwa lazima asikie mambo muhimu ya shtaka. Kifungu hicho hakielezi namna ya kuchapisha au kusambaza. Kifungu kingine ni 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mienendo ya mashauri ya jinai. Kifungu hichi kinaeleza kwamba masharti na matendo chini ya kifungu hichi na mamlaka ya kusimamia ya Mahakama Kuu ni muhimu na yanapaswa kuheshimiwa pale ambapo maagizo ya ulinzi yalitolewa. Niseme kwamba kanuni ya msingi ya uwazi wa mahakama, yani open justice, mahakama kwa kawaida ni za wazi kwa umma, lakini kanuni hii si ya bila kipimo, it is not absolute, ambapo mahakama inabidi kulinda haki za mashahidi na haki ya kusikilizwa kwa usawa wa pande zote mbili. Lakini mahakama ina jukumu la kulinda usalama wa mashahidi, faragha zao, usalama wao, wa watoto wao, familia zao au maslahi mengine yenye uzito. Sasa agizo la Mahakama Kuu kwenye ile shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17 059 2025, maagizo yalikuwa ni ya kuhifadhi, maagizo hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Katika information walieleza kuna mashahidi wa kiraia na mashahidi ambao sio wa kiraia. Kwa hiyo maamuzi ya Mahakama Kuu yalitoa agizo kulinda au kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Pili, ilitoa maelekezo au amri marufuku ya kusambaza, kuchapisha nyaraka au ushahidi utakaoficha utambulisho. Na tatu, agizo kwa upande wa mashtaka kuyafanyia uhakiki au uhariri au kuandaa muhtasari bila utambulisho na ruhusa ya kutumia majina ya utani kwa mashahidi wa kiraia, civilian witnesses. Uchambuzi na hitimisho. Kanuni ya mahakama ya wazi. Mahakama inatambua umuhimu wa kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya mshtakiwa kuwa, yani kusikilizwa kwa umma. Umma unapaswa kusikiliza shauri. Haki ya mshtakiwa kusikia muhtasari wa taarifa na ushahidi ni msingi katika committal proceedings. Kwa hiyo, mahakama hii haitofunga taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani kufanya in camera, haitafanya hivyo, bali mahakama itaruhusu committal proceedings kufanyika kwa uwazi. Lakini tofauti kati ya kuhudhuria mahakamani, yani open court, na kuchapisha. Mahakama inatambua tofauti, yani uwazi kwenye open court ambao unaonyesha ufikiaji wa umma mahali pa kusikiliza shauri na kuhudhuria. Lakini pia kuna wakati wa kuchapishwa au kuenea, ikiwa pamoja na uchezaji wa moja kwa moja wa proceedings au mwenendo mtandaoni, kwamba huu kunapanua wigo wa maudhui hadi hadhira kubwa kufikiwa na kunaweza kufichua taarifa wakati mwingine kwa hadhira ambayo Mahakama Kuu imekataza. Madhumuni na wigo wa maagizo ya Mahakama Kuu. Maagizo ya Mahakama Kuu yalilenga kulinda utambulisho na usalama wa mashahidi wa kiraia. Maagizo au maelekezo ya Mahakama Kuu yalitaka Jamhuri kuyasaga na kuhariri taarifa za mashahidi kabla ya kusomwa kwa ajili ya kupeleka kesi, yani kwa ajili ya committal proceedings, au kuandaa muhtasari bila vitambulisho vya hao mashahidi. Maagizo yale pia yamekataza uenezaji wa nyaraka au ushahidi unaobeba utambulisho wa mashahidi bila idhini ya mahakama. Uchezaji wa moja kwa moja, yani live streaming, huweka maudhui kuwa mara moja yanayopatikana kwa watu wengi, wakiwemo wale wanaoweza kutafuta, kufichua, kumtafuta au kumtishia shahidi au familia zao. Hata kwa uhariri, asili ya wakati halisi ya uchezaji wa moja kwa moja inapunguza fursa za wahusika kuhakikisha hakuna taarifa za utambulisho zinazorushwa. Hali hii ni hatari zaidi pale ambapo uhariri au maandalizi ya muhtasari yameamriwa na Mahakama Kuu. Lakini mahakama hii inapaswa kuzingatia haki ya mtuhumiwa au mshtakiwa kwa uhakika wa kusikilizwa kwa uwazi na jukumu la serikali la kulinda mashahidi pamoja na maagizo ya Mahakama Kuu. Kwa hatua yenye uwiano na isiyokiuka haki za pande zote ni kuendelea na kusikilizwa katika mahakama ya wazi kwa uhudhuriaji wa umma. Lakini kuzuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live stream, na njia nyingine za ueneaji mkubwa ambazo zinaweza kukanusha maagizo ya Mahakama Kuu mpaka upande wa mashtaka ukamilishe mchakato wa uhariri au kuandaa muhtasari na mahakama itakaporejesha idhini ya kuchapisha. Kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili Kinataka taarifa isomwe kwa mshtakiwa. Wajibu huo utakidhiwa ndani ya mahakama, yani utafanyika ndani ya mahakama na mshtakiwa atasomewa na kusikia. Kuzuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live stream, hakumzuii mshtakiwa kusikilizwa, bali kunazuia ueneaji wa wakati halisi unaoweza kuharibu ulinzi wa mashahidi. Mahakama Kuu imetoa wazi kwamba uenezaji wa nyaraka au ushahidi unaobeba utambulisho hauwezi kufanywa bila idhini ya mahakama. Mahakama hii inapaswa kuzingatia agizo hilo. Hivyo basi, ili kurushwa au kuchapishwa kwa committal proceedings hii yanapaswa maombi yaletwe mahakamani na mahakama itoe kibali. Maombi yoyote ya kuchapisha au kurusha moja kwa moja ni lazima yaombwe na yasikilizwe na pande zote mbili na yatolewe maamuzi. Lakini katika committal proceedings hii Mahakama Kuu ilishakwisha toa maagizo ya kuto kurusha ili kuzuia kuto kurusha live, yani kucheza moja kwa moja au live streaming, ili kuzuia ueneaji wa taarifa unaoweza kuharibu ulinzi wa mashahidi. Sasa kwa sababu hizo hapo juu, mahakama inaamuru kama ifuatavyo. Moja, taratibu za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu, yani this committal proceedings, zitaendelea au zitafanyika kwenye mahakama hii ya wazi kama ambavyo leo hii zinaendelea, na mshtakiwa atahudhuria na atasikia taarifa na ushahidi kama ilivyoelekeza sheria. Pili, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii. Kila mtu au kituo cha habari au wanahabari kinachotaka kuchapisha mwenendo wa committal proceedings au mashahidi ni lazima kilete ombi mahakamani rasmi ikionyesha kuwa uhariri kuondolewa kwa vitambulisho uliotakiwa na Mahakama Kuu umekamilika na uchapishaji hautaruhusu kufichua kwa vitambulisho au utambulisho wa mashahidi ambao wamelindwa. Lakini nne, mahakama inawataka jamhuri kuhakikisha kabla taarifa yoyote au nyaraka za ushahidi zitakazosomwa kwa ajili ya committal proceedings kuwa imezingatia kikamilifu maagizo ya Mahakama Kuu kwa kuyachakata na kuhariri majina, anwani, maeneo au taarifa nyinginezo zinazoweza kusababisha utambulisho wa mashahidi wa kiraia au kwa njia mbadala, kuandaa na kuwasilisha mahakamani na kwa utetezi muhtasari kamili wa mambo ya msingi, yani gist au substance, bila vitambulisho kama ilivyokubaliwa na Mahakama Kuu au kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu. Lakini kingine, mshtakiwa, amri nyingine, mshtakiwa atakuwa na nafasi kamili ya kusikia muhtasari wa taarifa, yani information, na kuwasilisha maombi yoyote kuhusiana na haki ya kusikilizwa kwa usawa katika taratibu za committal proceedings. Na hakuna ambacho kitazuia mshtakiwa au utetezi wake kuwasilisha maombi yanayofaa ili kuhakikisha kwamba haki inahifadhiwa. Amri nyingine, kila mtu au chombo cha habari vitakavyoenda kinyume na maelekezo ya Mahakama Kuu kwa kurusha, kuchapisha au kusambaza nyaraka za ulinzi wa shahidi bila idhini ya mahakama, hatua stahiki zitachukuliwa kwa kuwa ilikuwa ni amri halali ya Mahakama Kuu. Mwisho, kanuni ya mahakama kuendeshwa wazi inabaki kuwa muhimu kwa mfumo wa haki, lakini ijulikane kwamba kanuni hiyo it is not absolute. Inapaswa kutolewa pale ambapo kuna hatari iliyoonyeshwa ya usalama wa mashahidi au kwa ajili ya kutekeleza amri ya ulinzi wa mashahidi, amri iliyotolewa na Mahakama Kuu. Kwa hivyo amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu, huku ikihifadhi haki ya mshtakiwa kuweza kusikilizwa kwa uwazi, kwa kuwa itaendeshwa katika mahakama hii ya wazi, kwa kusikia muhtasari wa mashtaka na mashahidi iliyowaandaa tayari kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu. Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya Mahakama Kuu ilivyoelekeza. Hivyo inaamriwa hivyo. Jamhuri.
Kwa maelekezo hayo ya mahakama na kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili, tunaomba upande wa jamhuri kusoma taarifa, ingawa mshtakiwa hatojibu lolote, lakini information ambayo imefailiwa na mkurugenzi wa mashtaka Mahakama Kuu. Kwa naomba nisome mheshimiwa.
Mshtakiwa.
Kama
Tumpe, sio? Si wamesema information, ama tunataka tumpe yote?
So tunaweza tukamsave.
Mpatieni. Patie hapo.
Imepangwa kwa